Iliyopita taarifa ambayo ilitaka kuelezea namna ya utii na vigezo vya kupata matawi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa ile baada ya kutoka ilikuwa imeeleza kwa mujibu wa katiba tawi la Yanga linatakiwa liwe lina chama 100 hadi 500. Na katika taarifa ile au kwa mujibu wa katiba, ili tawi liweze kutambuliwa lazima likizi kigezo hicho cha kuwa na wanachama 100. Na likisha kuwa na wanachama 100, katika hao 100 maana yake klabu ya Yanga itatoa certificate kwa tawi ili tawi sasa liweze kuendelea na mchakato wa kupata viongozi kuelekea kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Na hapa katikati, kama mnakumbuka, tulitangaza kamati ya uchaguzi ya klabu ya Yanga ambayo ndio inaratibu zoezi zima la kwanza kuhakiki na kutambua yale matawi, lakini pia kutoa mwongozo kuelekea kwenye uchaguzi wa matawi, lakini pia uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga ili kukamilisha ile prosesi yetu ya mabadiliko. Hapo kabla tulikuwa tunazungumza, nawaambia kwamba tunakwenda taratibu lakini kwa uhakika zaidi. Hatutaki kwenda haraka haraka alafu baadaye mambo yaje yawe sio mazuri. Kwa hiyo kwa ufunguzi huu sasa naomba nimkaribishe, kwanza nitambulishe hapa mbele yupo CEO wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha, ambaye yeye ndo ana engineer na champion sisi hapa kwenye secretariat kupush huu mchakato unapokwenda. Lakini pia pembeni yake yupo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Yanga, ndugu Malangwe Mchungahela. Wengi tunamfahamu, labda kwa kuwa waandishi siku hizi hatutembelee tembelee zile ofisi za serikali, lakini ndio walikuwa msajili wa vyama. Kwa hiyo wakati process nyingi za usajili wa vyama na klabu za michezo, sisi waandishi wa zamani tulikuwa tukitembea tunakutana na hawa watu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo yeye ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya uchaguzi, lakini pia kuna mjumbe kule ameingia, na tuko naye pia Bwana Simon Patrick, wakili, ambaye yeye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo naomba nimkaribishe CEO aweze kuzungumza machache, alafu tumsikilize mwenyekiti wa kamati atuambie nini wametuandalia, lakini pia tutoe certificate za mwanzo kabisa kwa matawi ambayo yamekizi vigezo vya kuwa tawi la klabu ya Yanga kwa mujibu wa katiba ya Yanga, katiba ya Yanga ya 2011 kama ambavyo tuliipitisha. Karibu CEO uweze kuzungumza na wanahabari, lakini pia na wanayanga na wasiokuwa wanayanga ambao wanafuatilia nini tunakizungumza sisi siku ya leo. Karibu.